Huyo mtu asitoke nje ama apate yale manufaa ambayo anaweza kumsaidia kimaishani.
Mm. Mm.
Na hiyo sheria bado iko, na tunataka kuelezea kila Mkenya popote alipo ya kwamba mlemavu yeyote, kuna shirika ambalo tumeliweka katika hiyo sheria ambalo linashughulikia mambo ya walemavu, na wako na pesa ambayo tunawaekezea kutoka mfuko wa serikali.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima wajitokeze, iwe ni kulipiwa school fees, hiyo pesa wako nayo, iwe kuwasaidia vifaa za kuanzisha biashara ama mambo yoyote, wako na hizo pesa.
Ndio. Mm. Mm. Naam. Ndio. Umesema vizuri kuhusiana na kwamba fedha ziko za serikali na kadhalika kuwasaidia ili wawe kama watu wengine katika kufikia malengo yao. Lakini je, mna taratibu gani kuhakikisha kwamba hizo fedha pengine hazifujwi? Alafu pili, umesema kuna ile sheria kwamba ukificha mtu pengine utapatikana, lakini kuna sehemu ambazo ziko ndani ndani sana, maeneo ya majangwani na kadhalika, hamfiki huko na watu bado wanakaa na watoto huko. Sasa mnafanyaje? Mna uwezo kama ni wa kifedha kutembea kila sehemu, pengine msako kutoka nyumba hadi nyingine?
Sasa hili shirika la kiserikali ambalo linaitwa National Council for Persons with Disability ni shirika ambalo sasa linatakana lipenye liende huko ndani kabisa, waelimishe watu, na vile tunatarajia sasa wanatakana pia waende katika mfumo wa mpya wa kisiasa ule wa ugatuzi, wakuwe katika kila kaunti, na katika kaunti waende katika vitongoji, wafike chini kabisa, wafikie watu walemavu.
Naam. Vijijini kabisa. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Ndio.
Nafikiria itachukua muda kidogo, lakini nafikiria hatua si tumepika hatua mzuri mwafaka ambao tumefikia saa hii.
Mm. Mm.
Ukiona watu walemavu ambao wamechangamuka, wale wametoka, na kuna sehemu zingine ambazo pengine siko mbali kidogo, zinatakana pia siangaziwe katika kupitia katika mashirika za serikali na mashirika zilizo za serikali ambazo ndio tunaweza kuwafikia tu waelimishe ya kwamba wanaweza jitokeza wapate usaidizi kutoka kwa serikali na kutoka kwa mashirika zingine kama ile shirika lenye nimeongelea ile la Kenyan Paraplegic Organization na zingine bado ziko ambazo zinatumikiwa na watu wengine.
Naam. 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 Mm. Naam. Ndio. Mm.
Na unajua ulemavu pia uko katika viwango mingi. Kuna wale walemavu pengine wale wenye ulemavu wa kutoona, kuna wale walemavu ambao hawawezi tembea, kuna wale wa akili punguani, kuna wale wengine tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Mm. Wana ugumu wa kusikia. Naam. Mm.
Kwa hivyo lazima wafikiwe kile kiwango yao.
Naam. Na unaposema kuna makundi mbalimbali ya ulemavu, watu wanagawanywa vipi kwamba kwa mfano hawa hawana uwezo wa kusikia, hawa hawana uwezo wa kuona. Je, kuna kuwa na mkubwa wa kila kundi? Kuna wale wenye akili tahira ambao unasema kwamba pengine wanaonekana ni punguani na kadhalika.
Yeah.
Ama inakuwa ni mtu mmoja anasimamia haya makundi yote?
Kwa kawaida huwa tunahimiza ya kwamba kila kikundi iwe na mfano mwakilishi katika kiwango fulani, kwa sababu unajua kuna ile ulemavu wa aina fulani, ni wale watu wa ule ulemavu ndio wanaweza elewa matatizo ambayo inawakera sana, na tukichukua tu mtu mwingine tumweke pale anaweza kupata.
Naam. Mwakilishi. Naam. Ndio. Mm. Mm. Naam.
Kwa mfano tuchukue watu kama albino, tunaweza wakilishwa na mtu mwenye ako na ile ulemavu na ulemavu wa ngozi, ama mtu mwenye ako na physical disability kama yangu ndiye anaweza elewa ni kwa mfano kiti cha magurudumu ni kiti gani ambacho kitafaa huyo mtu.
Mm. Wa ngozi. Naam. Mm. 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 Ndio.
Na wale pengine wale hawaoni ama wasikii pia wana ile mahitaji yao ambayo wanaweza kutokeza, wanaeleza nini ambayo inaweza saidika hivyo.
Mm. Ndio. Mm. Naam.
Yeah.
Basi tuende kwa suala la kibinafsi. Wewe ulishinda katika kiti cha ubunge katika uchaguzi mkuu uliopita. Kwanza ulitumia, kwa nini uliamua kugombea badala ya kusubiri kuteuliwa? Na pili, ilikuwaje ukaamua lazima iwe chama cha ODM?
Tukirudi nyuma kidogo, mwaka wa 2007, 2008, Mimi nilikuwa katika ile msururu wa kupikia Mheshimiwa Raila Odinga debe kuwa rais wa Kenya, na tulikuwa katika mstari wa mbele tukichangia katika uchaguzi wake.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Wakati huo tulipewa hakikisho ya kwamba baada ya uchaguzi tunaweza kuchaguliwa moja kwa moja tuingie katika bunge ama wapi tuwakilishe zile sehemu ambazo sisi tunataka.
Ndio. Sehemu mbalimbali. Naam.
Lakini wakati wa uchaguzi ilipoisha hatukupata hiyo nafasi, na mimi nikapewa nafasi nikaingia katika Nairobi City Council kama councillor.
Ndio. Nafasi. Ndio. Naam.
Nikakuwa huko kwa muda wa miaka 5.
Ndio.
Lakini niliona ya kwamba hiyo msukumo ya kwenda kuchaguliwa kama mbunge mteule ni ile mambo inatokana na viongozi wa vyama. Unaweza ukapata ama ukapata, ni kama hiyo mchezo wa pata potea, unajua unaweza pata ama unaweza kosa.
Ndio.
Na nikaona ya kwamba mimi ingawaje niko na ulemavu, lakini nafikiria nikienda katika ile ulingo wa siasa tunaweza onyesha ya kwamba kuwa na ulemavu sio kinga, unaweza pia ukapikana moja kwa moja ukashinda.
Na ndio nauliza, maanake katika hali yako hii ulikuwa unafanya kampeni vipi? Maanake huwa kuna mikimbio mingi sana, wakati mwingine kunakuwa na fujo, watu wanatupa mawe na kadhalika. Ilikuwa kwaje mheshimiwa?
Mimi nilipoingia niliona ya kwamba tutakuwa na challenges mingi, lakini nilianzisha tu mbinu zangu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Nikaona kwamba mimi nitaenda watu kwa watu moja kwa moja. Mimi sitaenda katika zile watu wanaita zile mikutano mikubwa ya misururu ya siasa ambayo watu wanaandaa mabaraza nini kila mahali wakienda katika hizo mfumo.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafanya na ile direct approach, naenda katika vikundi, pengine kwa makanisa, kwa vikundi fulani fulani za wamama, za vijana hivyo, na kuwahimiza wanipikie kura.
Naam.
Na mara nyingi tulikuwa tunapatana, unajua sehemu nyingi tunaenda, unapata kuingia na hii kiti ya magurudumu ni ngumu sana.
Ndio.
Lazima nilikuwa natembea na vijana na watu wale ambao wananisaidia kufikia hizo sehemu.
Ndio.
Wakati mwingine unaenda sehemu ambayo ukifika hapo unasema sasa hapo ukivamiwa inaweza kuwa shida, inaweza kuwa shida hata kutoroka kutoka huko, kwa sababu kuna mahali pengi unaenda ni hizi vitongoji duni hizi ambazo siko na hasina hata barabara, hata kupita na ile hii gari ya magurudumu hii lazima unapepa tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nilivumilia kwa sababu ilikuwa ngumu sana, lakini niliona ni hii kitu peke yake lazima tuonyeshe dunia mzima ya kwamba hata mtu mlemavu anaweza pigania na akachaguliwa na watu.
Ndio. Naam.
Na kweli watu, kitu yenye nilikuwa nataka kuonyesha watu ya kwamba ni kuwa na ulemavu sio kinga. Unaweza ukajitokeza na ukiuza sera zako vizuri, watu wajue ya kwamba unaweza kuwawakilisha, basi unaweza onekana ya kwamba wewe pia ni kama wale watu wengine, unaweza wakilisha watu.
Ndio.
Yeah.
Na mbali na hizo changamoto za kusafiri we mwenyewe kwenda kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanazungumza na watu ama ilikuwa lazima we mwenyewe unaenda huko?
Mimi mwenyewe mara mingi mimi mwenyewe nilienda direct.
Naam.
Ingawa nilikuwa na ile timu pia ilikuwa inanisaidia katika mambo ya campaign. Tulikuwa tunakaa tunafanya mikutano ambazo tunakawanyika waende sehemu tofauti, but mara nyingi hata wakienda huko lazima watahitaji mimi mwenyewe nifike.
Naam. Naam.
Wataenda waandae mikutano, pengine wapange watu ambao mimi ndio nikuje niwahutubie, niwaambie ni nini naweza fanya na kitu yenye naweza leta yenye iko tofauti kuliko na ile uongozi ule ulikuweko hapo mbeleni.
Ndio. Awali. Naam.
Yeah.
Tusikize sauti ya umma kuhusiana na vile watu wanawafikiria walemavu na swala zima la uongozi nchini Kenya.
Bado tuweze kuwapatia nafasi tuwateue, lakini tusiwaingize katika uchaguzi kwa sababu bado kuna discrimination, hivyo kwamba hawataweza kuchaguliwa na Wakenya.
Walemavu ni stahili wapiganie hiyo viti kama Wanakenya wengine wote. Yeah. Kwa sababu wao ni Wanakenya na kila mtu ana advantages yake na disadvantages yake, lakini we are all Kenyans.
Walemavu wanayo haki ya kuwania viti na wasingoje kuteuliwa, waingie kiwanja. Tutawachagua, tuko tayari kuwachagua, bora wanawakilisha masilahi ya wananchi na mwananchi wa kawaida.
Mlemavu ni ile tu maumbile ya Mwenyezi Mungu, lakini wasione ati mlemavu ati mtu ameweza kufanya sijui what are talking about. Ulemavu tu ni kitu ambayo, lakini ule mtu ana uwezo wa kufanya kazi kama sisi pia watu wengine.
Naam, hizo ni kauli mbalimbali kutoka maeneo ya Eldoret wakizungumzia swala zima la ulemavu na namna wanavyostahili kuwajibika katika jamii na uongozi kwa jumla. Unaweza semaje kuhusiana na yale maoni? Alafu pili, ilikuwaje wewe umesema unatoka, wewe ni mtu wa magharibi, na kujaje unashinda? Nairobi ni mji wa wajanja, sio?
Nairobi inasemekana ni mji wa wachanja, lakini Nairobi pia ni mji wa watu wote.
Naam. Ndio.
Ukipata jamii zote ziko hapa Nairobi. Ukipata jamii za kimataifa, jamii za Kenya, kila mtu anaweza aishi hapa Nairobi na afanye kazi.
Naam.
Mimi nimefanya kazi Nairobi kwa muda mrefu, nimesomea hapa Nairobi na vile vile nilianzia siasa yangu hapa Nairobi, na hivyo nafikiria nikaona badala ya kwenda huko nyumbani nitakuwa na watu wengi hawanijui vizuri, na nikaona pengine hapa ndio nitaweza kuanzia, nione vile itaenda.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Tutaongea baadaye suala la makundi ya vijana, lakini kuna simu. Halo. Halo Ben Mwiraria. Halo Ben Mwiraria.
Yes.
Halo.
Leo nakusikia.
Endelea kuchangia hoja hii kuhusiana na suala la uongozi na ulemavu.
Sasa nimeona hiyo kipindi ikiendelea kwa KTN.
Ndio.
Sasa nikaona kuna mlemavu who is my cousin.
Naam. Ndio.
Kuna mtoto boma.
Unasema mtoto amegongwa?
Sasa amekuwa ako na hapo about 10 years old.
Naam.
Hello.
Endelea, endelea, endelea.
Sasa kuna amezaliwa.
Unakatika katika.
Eh?
Endelea basi.
Nasema kuna amezaliwa.
Nafikiria kuna matatizo ya mawasiliano. Tuendelee mheshimiwa na hili swala la vikundi. Umesema kuna vikundi mbalimbali. Sasa hivi vikundi unatumia fedha za CDF ama namna gani kuvikuza? Manake kuna tatizo moja ni kwamba vijana hawana ajira, kina mama hawana sehemu ambazo zitawasaidia kuwaimarisha kiuchumi na kadhalika. Unafanyaje?
Mimi nilianzisha vikundi za kusaidia watu katika eneo langu la bunge la Westlands, sana sana wamama.
Naam.
Nilianza na wakina mama, tukaanzisha huu mfumo ambao unaitwa table banking, ambao wanakuja ni kama ule wa hizi vyama za merry-go-round zile walikuwanga wamama wanafanya wenyewe, lakini ni ule ambao umeimarishwa kuliko ile ya merry-go-round.
Ndio. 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 Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wamama wanakuja, wanakaa, wanaweka, wanaleta pesa wanaweka kwa meza, alafu wanaona jinsi ya kukuza hizo pesa sikue, alafu waanze Kuwekeza katika mambo ya kuwasaidia katika mambo ya biashara.
Ndio.
Na tulianzia hizi vikundi za kina mama miaka 2 iliyopita.
Ndio.
Na saa hii kuna vikundi zaidi karibu ya 200 ambazo ziko zimesajiliwa, zinafanya hizo table banking.
Naam. Naam.
Na saa hii ukiangalia zile vikundi kutoka mwanzo mpaka saa hii zimepiga hatua kubwa sana.
Naam.
Na wamama saa hii katika eneo langu la Westlands wengi wengi ambao walijiingiza katika huu mfumo wameenda mbali sana.
Ndio. Naam.
Kuna vikundi ambazo walikuwa naanza na shilingi 200.
Naam.
Saa hii wamefika katika kikundi kubwa sana, nimeona wako karibu shilingi milioni 2 katika ile, wakikuja tu wakikaa kwa wanaweka meza kwa meza, na hiyo pesa mwanachama yoyote anaweza akaomba vile anaweza kwenda, anaweza kopa aenda atumie katika mambo yake ya biashara na kurudisha.
Anaweza kukopa. Naam.
Ni kitu ambayo iko rahisi sana kuwekeza pesa na bila kutumia bila kwenda katika ile msururu ya bank kuomba pesa huko.
Naam. Na masharti mengi.
Yeah.
Wekesa kutoka Kasarani, halo.
Hello.
Hali namna gani? Habari za Kasarani?
Hali salama sana.
Maoni yako kuhusiana na mada yetu?
Maoni yangu ni kwamba walemavu pia wana nafasi sawa na wengine wazima, na mimi ningependa haswa jamii kwa jumla tuweze kuwaunga wanasiasa, kuwaunga hawa walemavu ili waweze kuingia kwa siasa pasi na kuteuliwa, kwa maana pia wanaweza ya, kwa maana pia wakipewa hiyo nafasi wanaweza pia kama hao wengine tu.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Sawa, nashukuru sana. Unasema wawe pia vile vile wajitokeze.
Ndivyo wao pia vile vile wajitokeze kama hii vile Mheshimiwa Wanyonyi hapa vile alivyojitokeza, na kuna wengine kama kina Mwaura pia wanataka kujiunga, na tunafurahia.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Mheshimiwa, tumezungumza kuhusiana na lile la kina mama. Na je, vijana ambao mara nyingi hawana kazi?
Vijana pia nimeanzisha makundi katika eneo langu la bunge ambayo tunaita miradi mitaani.
Ndio.
Na hizi miradi mitaani natafuta wahisani kusaidia kutuchangia kutununulia vifaa ambazo tunapatia vijana watumie kwa kufanya biashara ndogo ndogo na kuanzisha ile mambo ambayo inawasaidia wapate ajira kidogo katika ambayo itawasaidia katika maishani.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Na mara nyingi wale vijana wengi unapata wale wanataka kufanya mambo kama ile pengine wale wa kuosha magari, wale wa kufanya vitu mbalimbali, wale wa kuuza vitu ndogo ndogo hapa, wale wasichana pengine wanahusisha na ile maduka ya kutengeneza urembo na vitu zingine.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo sisi tukipata zile vikundi ambazo zimejiweka katika pamoja, tunakuja tunazungumza na wao, tunaleta watu wanaelimisha mambo ya jinsi ya kufanya biashara, na vile wakipata ile pesa vile wanaweza pia kuweka akiba kidogo ambayo itawasaidia hapo mbeleni.
Ndio.
Na tumeanzia vikundi mingi katika sehemu mbalimbali na bado tunaendelea.
Naam.
Wale vijana wanajitokeza, tunafanya kazi na wao na kuwasaidia pia wakuwe na ajira.
Naam.
Na vile vile tunawatafutia katika zile miradi ambazo za serikali. Tukiona mahali kwa mfano ile serikali ikitangaza mambo ya kufanya ya biashara, tunawahimiza wasajili makampuni wajiingize, wachukue hizo miradi serikali, either serikali ya county ama serikali kuu.
Naam. Ndio.
Yeah.
Kuna nataka kujua katika hali yako hii, nataka uende kwa bunge uchangie katika miswada na kadhalika. Je, umetengewa sehemu maalum? Manake naona mabunge wanabonyeza kitu pale kidude fulani alafu ndio spika anamuona. Sasa wewe inakuwaje kabla wakati unataka kuchangia?
Unajua siku hizi katika bunge imeenda dijitali kwa sababu tunapewa tu ile kati ya kila mbunge penye anakaa kuko na ile desk yako, Na ile deski iko na kompyuta na unapewa tu hiyo chip card.
Ndio. Ndio.
Ukifika hapo, ukishaingiza hiyo card, kama unataka kuongea unaponyeza tu hapo kidude na speaker ataona jina yake iko kwa kompyuta yake.
Naam. Naam. Naam.
Na sasa yeye anajakuwa watu kuongea kulingana na vile uliponyeza hiyo kidude.
Ulibonyeza.
Kama uliingia ukaponyeza mapema na anakuona mapema, atakupatia nafasi.
Naam.
Yeah.
Tumsikie mpiga kura wako anaitwa Wycliffe Ambundo kutoka Westlands. Hello. Hello. Ni kama amepotea kidogo. Sasa tulikuwa na kuna hili swala la fedha za CDF. Kumekuwa na malalamishi kutoka kwa wananchi katika maeneo mbalimbali kwamba hizo fedha hazitumiwi vizuri. Na nakumbuka wabunge mlilia sana hivi karibuni wakati kulikuwa na kesi mahakamani kuhusu uhalali wa hizo fedha kutoka na kadhalika. Kule kucheleweshwa kuliwaathiri vipi, na mnaona ni haki kuwa na CDF na kuna ugatuzi, magavana wanaweza toa fedha kule chini mashinani badala ya wabunge?
Nafikiria ukiangalia katika serikali kuna viwango mbalimbali ambazo maendeleo inaweza fikia wananchi.
Ndio.
Mojawapo ni kupitia katika miradi ambayo serikali yenyewe iko nayo.
Naam.
Kama kwa mfano ile kupitia katika serikali ya kaunti kuna vitu ambao wamewekezwa wanaweza fanya.
Ndio.
Serikali kuu kuna vitu ambao wanaweza fanya.
Naam.
Alafu kupitia pia kwa wabunge ambao wao ni wawakilishi wa wananchi pia.
Ndio.
Sisi tuna CDF ilikuweko kabla serikali ya mseto kuja, na tulifikiria kwamba sio halali kuja kuiua CDF na tuseme tuimalize tupeleke katika serikali kuu.
Naam.
Tumesema ya kwamba tumewekezea pesa, tumewapatia. Kuna miradi ambayo wanafanya ambayo tumesema CDF pia itafanya miradi fulani ambayo sio lazima ifanywe na serikali ile ya mseto.
Naam.
Na nafikiria ukiangalia kwa mara nyingi ukiuliza hata wananchi katika mashinani watakwambia ile maendeleo ambayo CDF imeleta moja kwa moja.
Naam.
Kwa mfano kulipia watoto school fees ambao pengine hawana namna ya kupata karo ya kwenda shule.
Naam.
CDF imesaidia kwa ukubwa.
Naam.
CDF imeleta vitu kama kwa mfano maji katika ile vitongoji duni, imetengeneza miradi zingine hata kuboresha mashule na kusaidia miradi zingine.
Naam.
Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba wale ambao wanataka kusema ati CDF iondolewe peleke katika serikali ya ugatuzi, pengine waende waangalie tena kama itakuwa ni jambo bora ama ni pengine watakuwa na wanasingizia tu kuiua CDF kwa sababu ya na vile CDF vile ilikuwa hapo mbeleni na saa hii iko tofauti sana, kwa sababu mbunge wakati huu hata si mwanachama wa hiyo kamati ya CDF ambayo inafanya, yeye anakaa kama patron, lakini hahusiki moja kwa moja.
Naam. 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 Naam.
Ile kamati ambayo ndio inakaa inafanya hata kukawa hiyo pesa katika miradi na kadhalika.
Naam, kuna mtazamaji kwa simu kutoka Kangemi. Halo.
Hello.
Halo Nicholas, habari za Kangemi?
Salama.
Kuna mbunge wako hapa nafikiri, sio?
Namuona.
Unasemaje?
Mimi nasema Wanyonyi anatosha.
Naam. Naam.
Mimi ni mtu wa bodaboda Kangemi.
Ndio.
Bottom line ametupatia hata pikipiki inafanya kazi.
Naam.
Sasa Wanyonyi anatosha na hakika atarudi. Mimi ni secretary wa bottom line.
Sawa sawa.
Bodaboda. Asante.
Karibu sana.
Okay.
Anasema unatosha. Swali langu jingine, utasimama tena ama umetosha? Unajua Mandela alifanya miaka 5 tu akasema ametosha. Sasa inakuwaje?
Unajua Mandela alikuwa rais.
Naam.
Ukiwa rais ni kiwango ile kubwa sana ambayo unaweza sema huenda miaka 5 imekutosha uachie watu wengine waendeshe.
Naam.
Mimi nafikiria kama mbunge Westlands nilisema ya kwamba nikipewa nafasi ya kwanza nataka ni utume nafasi ya kwanza watu waone Kama naweza ile kazi nimepewa nimeweza ama siwezi.
Ndio. Naam. Ndio. Mm. Ndio.
Na kama nitakuwa nimeweza, wanipatie nafasi ingine niwatumikie, na sitaenda nafasi ya tatu.
Naam. Naam.
Yeah,
Kwa hivyo baada ya mwaka ujao ukichaguliwa tena unamaliza hivyo tu alafu na
hiyo nikimaliza pengine nitafute kitu ingine, lakini siwezi kurudi pale kwa sababu ile kitu yote nilikuwa nataka kufanya, nafikiria wakati huo utakuwa umetosha kufanya hiyo mambo yote.
Naam. Naam. Sawa. Bramwell kutoka Ruiru, halo.
Halo,
Hali namna gani?
salama sana.
Maoni yako kuhusiana na hiki kipindi na mada kuhusu uongozi na swala la ulemavu.
Mimi nilikuwa tuna swali.
Naam.
Nilipata injury last year.
Ndio.
Sasa ndipo ilikataa kugeuka, nikienda mbele naenda tu, hakuna kugeuka nyuma, sijui nitasaidika vipi?
Naam. Uliumia ama ilikuwaje?
Accident.
Oh, pole. Kwa hivyo uliumia sehemu gani ya mwili?
Spinal cord shingo.
Naam.
Ya cervical spine.
Sawa sawa. Basi tumekusikia unatoka Ruiru. Wacha mheshimiwa anasema kwamba uti wake wa mgongo uliathiriwa, alipata ajali. Sasa anauliza anaweza kusaidika vipi?
Sijui aliumia mwaka gani ama kitu ambayo anaweza saidiwa nayo ni kitu ya kwanza apewe ile mawaidha jinsi ya kuishi na ule ulemavu, kwa sababu najua amepata ulemavu akiwa kama hakuwa na ulemavu hapo mbeleni.
Ndio. Naam.
Jinsi afundishwe jinsi ya kuishi na huo ulemavu bila kupata madhara yoyote ama kupata ajali ingine kupitia katika unajua mara nyingi watu haelewi hata mwili yake baada ya kupata ajali.
Ndio. Naam. Hali hiyo.
Kwa hivyo lazima apitie ile kuna hospitali maalum ambayo zinaelimisha watu ya jinsi ya kuishi na ulemavu. Alafu pia apewe kiti ambacho kitamfaa atumie bila kumletea madhara, kwa sababu unajua mtu kama amepata uti wa mgongo, kuna sehemu ya mwili ambayo hana asikii, hawezi akahisi kitu chochote.
Ndio.
Kwa hivyo ni kama imekufa kanzi.
Inakaa ni kama imekufa ganzi.
Kwa hivyo anaweza pata jeraha na asijue ako na jeraha.
Naam. Naam.
Lazima afundishwe jinsi ya kujikinga na mambo kama hayo.
Naam. Ndio.
Yeah.
Na kuna ile suala la CDF ambalo ulitaja kwamba kuna wale wanaosaidia watoto ambao ni werevu katika jamii lakini hawana uwezo. Mnafanyaje? Manake kumekuwa katika sehemu zingine kuna kuwa anasema kuna ubaguzi, na pengine huo mradi tangu uanze mpaka saa hizi umewafaa wanafunzi wangapi?
Mimi ninaweza ongelea kwa niaba yangu kwa sababu mimi katika sehemu yangu ya wakilishi bunge nimeweka hii mambo iwe wazi kabisa.
Ndio. Ndio.
Nafikia watu, ingawa mara nyingi hiyo pesa haitoshi watu wote. Watu ni wengi, mahitaji ni mengi, lakini tumeiweka wazi ya kwamba wale watu ambao wako na mahitaji tunaenda huko mashinani watusaidie wenyewe hata kutuambia fulani ndio anafaa zaidi kupata hiyo usaidizi.
Naam.
Tupatie hizo forms, wakishajaza alafu sisi tunafanya nini? Tunatengeneza zile hundi ambazo tunapeleka shuleni kulipia watoto school fees ili wasikose kwenda shuleni.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Kuna John Sila kutoka maeneo ya Westlands. Hello. Hali namna salama kabisa.
Halo, habari yako?
Habari za Westlands?
Wewe ni kuzuri.
Ama mnaita West?
Ni Westi.
Unasemaje kuhusiana na swala hili?
Nimefurahi sana kukutana na mjumbe wangu wa TV Sauri. Nimeshajaribu hata kufika kwa ofisi yake, lakini kuna wale wamefensi yeye wawezi kubalia mimi kumfikia.
Naam.
Na ninashukuru sana tena, niko na furaha Sauri. Wakati ile tulikuwa tunaenda mtego, tunambeba tukienda huko, na Mungu alitubariki na tukampata.
Naam. Naam.
Na kile anasema ni ukweli kabisa.
Naam. Naam.
Nimeona hata mali mimi niko mchague, ninaona vitu zimefanyika kutoka kwake, na siwezi Kumlinganisha na ule mbunge tulikuwa naye, hata ule alikuwa ni wangu pia.
Naam. Kwa hivyo Kwa hivyo utamhitaji katika muhula mwingine?
Kabisa. Hata vile anasema ati anataka kuenda mahali ingine, ni kama mimi sijafurahia, lakini ile ninaomba tu wale tukitaka kumfikia wale aongee na wale watupatie nafasi
Naam. Ndio. Naam. Nashukuru sana.
tuende kuuliza pesa, lakini ni mawaidha tu.
Sawa sawa, asante sana.
Nimeshukuru sana.
Amesema kuna Cynthia kutoka Westlands. Hello Cynthia. Hello.
Hello.
Cynthia, habari za leo?
Mzuri.
Nina mbunge wako hapa.
Ningependa kuongea na yeye.
Haya, zungumza. Hello.
Hello.
Endelea na hoja yako.
Hello.
Tunakusikia, endelea na hoja yako Cynthia.
Vya? Kutoka Westlands Mountain View.
Naam.
Huyu mbunge wangu, vile unasikia msemo ikisema disability is not inability.
Ndio. Naam.
Na kwambia mimi nimezaliwa hapa Westlands.
Ndio.
Na kwa kweli sasa juu Westlands imepata mbunge.
Ndio.
Kama ni basari tumeiona kwa macho.
Naam.
Kama ni miradi ya vijana inafanyika tukiiona.
Naam.
Na ninamuomba 2022
Naam.
tunampea
Mnampa nini?
ugavana Nairobi.
Ala. Nashukuru.
Sababu Westlands atakuwa ameimarisha kabisa kwa hii term nyingine 5.
Ndio. Naam.
Ni hayo tu, pongezi kwake.
Asante sana. Joseph Juma kutoka Mombasa, hello.
Halo.
Hali namna gani? Habari za Mombasa?
Mombasa tuko salama, nataka ongea na mheshimiwa hapa.
Endelea.
Halo.
Endelea, endelea.
Ndio, tuko salama sana bwana. Ndio.
Maoni yako kwa haraka haraka.
Ndio. Mimi naitwa Joseph Juma.
Ndio.
Kwanza nataka kupongeza sasa mheshimiwa.
Ndio.
Ndio, nimeona kazi anayofanya.
Naam.
Anajali walemavu.
Naam.
Ndio, lakini ikiwa walemavu wengine ambao yani wamepata wadhifa huo wangefanya kama yeye, basi kweli walemavu wangeendelea mbele sana.
Ndio. Naam.
Huko sehemu za Mombasa nimeona walemavu wako wengi sana.
Naam.
Na ningependa sana ile agenda ambayo anaendesha, angekuwa na workshop kubwa ili apate kuelimisha wale walemavu wenzake ambapo yani wanawakilisha walemavu wengine.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa sababu nimeona walemavu wengi ambapo yani wameingia mbalimbali.
Ndio.
Wanajali maisha, wameenda pale tu kwa ajili ya maslahi zao.
Naam.
Wamesahau sana kabisa walemavu.
Asante sana. Kwa hivyo kwa ufupi unasema ahamasishe zaidi walemavu kutoka sehemu mbalimbali.
Ameshika wale waheshimiwa ambao yani wamechaguliwa, kwa sababu unaona sasa hivi yeye ndio unaona amesimama imara.
Naam. Naam.
Na ukiona walemavu ambao wamechaguliwa wameanza kuwa na watu wake hata kuruka katika vyama hii ili wapate tena kurudi pale pale.
Naam, asante sana.
Walemavu wanapata yani faida ndogo sana kwa walemavu wenzao.
Naam, asante sana.
Ndio ndugu yangu.
Kuna Ngaira kutoka Westlands. Hello. Hello.
Halo.
Ngaira, habari za Westlands?
Mzuri mkubwa.
Mkubwa wako ni huyu mbunge.
Yeah.
Mimi naendesha hoja tu.
Yes.
Unasemaje?
Huyu mkubwa wangu kwanza, mimi mwenyewe ni vice chairman wa KNUT.
Ndio.
Viongozi wa baadhi ya walimu hapa Nairobi.
Naam.
Na nikiangalia maendeleo ambayo amefanya kwa walimu.
Naam.
Na vile wazazi wote wanafanya.
Naam.
Sisi tunaona kwamba tunataka viongozi kama hawa.
Naam.
Viongozi ambaye hana upendeleo.
Naam.
Na amechukua watu wote kama wako sawa.
Naam.
Na hata sisi kama viongozi wa walimu siku zikifika,
Ndio.
hatuwezi kumwacha. Nataka viongozi wenye wanaendesha maneno ya walimu, watoto, wazazi.
Ndio. Naam.
Na wacha asimame, anatosha.
Naam. Haya, sawa. Asante sana.
Huyu mtu anatosha, hata nimemwona kwa picha anatosha.
Asante sana.
Asante, thank you. Haya.
Naam, simu ya mwisho kutoka Iten. Halo. Halo?
Nakusikia.
Oscar, habari yako? Oscar, endelea na hoja yako.
Nilikuwa nauliza
Naam.
nikapata injury.
Wapi umejeruhiwa wapi? Halo Oscar, unasema umejeruhiwa wapi? Kumekuwa na matatizo. Nimeona umepata kura nyingi sana.
So,
Inakuwaje? Umefanya kazi kubwa sana.
nafikiria kazi tumefanya, na ukiona wananchi wanaridhika inamaanisha kazi tumefanya vizuri.
Naam. Mm. Naam.
Na mi nashukuru sana kwa hata hao kunipatia nafasi kuwatumikia kama mbunge wao.
Naam. Kuna mama mmoja hapa anasema anakasirika sana unaposema utaondoka katika mambo ya siasa ikiwezekana baada ya miaka 10, lakini anasema unafaa kuwania ugavana wa Nairobi. Inakuwaje ama unataka urais anakuweka chini kidogo?
Nafikiria tukifika kiwango ile tutaangazia tukifika katika nafasi hiyo.
Naam. Naam.
Wakati huu nataka tu nifanye kazi kama mbunge,
Naam.
nikitengeneza profile.
Naam.
Kama profile yangu itakuwa imetoshea ile kiwango ya kuwa governor ama kitu yoyote, wananchi ndio wanaamua, sio mimi, lakini wenyewe watasema ya kwamba pengine hapa kiwango hii umetosha, sasa uende mbele kidogo.
Mm. Naam. Naam. Mm. Mm.
Yeah.
Na watu wengi nataka tu maoni yako ya kibinafsi, kwa sababu watu wengi wanataka sana vijana wanataka kuingia bungeni na kadhalika. Nini utamu gani huko kwa bunge kila mtu anataka kuingia?
Unaona sasa katika katiba yetu kuna sehemu ambazo zinatakana ziwakilishwe na vijana.
Naam. Naam. Naam.
Kuna sehemu ambazo zinawakilishwa na watu walemavu na wamama.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni haki zao kujitokeza katika ulingo wa siasa, na wanasema kwamba kama unataka uwakilishi bora lazima mtume watu ambao wanaelewa ile matatizo ambayo inawakera wananchi, ambao wananchi wanatakana waangazie mambo gani.
Naam. Naam. Ndio. Mm. Naam. Naam.
Na vijana kwa mara nyingi walikuwa wanasema vijana ndio wengi katika nchi yetu, na unapata pia wamama ndio pia wengi, lakini ukipata katika sehemu za wawakilishi hawako sana.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa hivyo kuingia katika siasa ni mambo ambayo itachangia sana kuimarisha mambo ya vijana.
Siasa kabla nikupatie nafasi ya mwisho ya kusema mawili matatu kabisa ya kumalizia, tusikie sehemu ya nguvu ya hoja kutoka kwa Bwana Fred Gumo, alafu tutamalizia.
Wewe uwezi, ujui unaelekea wapi, ujui, unasema mimi siwezi kutoka hapa. Ni kama wale wajumbe wengine wanasemanga ati mimi nitafika kwa debe, na unajua huwezi kuingia, ati lazima nifike kwa debe. Debe itakusaidia na nini kama umeshafika na uonekani hata jina lako kwa ballot watu hawajui, hata hawajui, hawawezi kusoma, na unasema ati lazima nifike kwa debe. Kufanya nini debe? Siuende kwa mtoni ubebe maji na hiyo debe yako. Kwa hivyo ni lazima muangalie mbele.
Naam, huyo ni mbunge Fred Gumo. Unasemaje kuhusiana na hili swala la watu wanataka lazima wawe kwa debe?
Mimi siwezi kulaumu mtu yote. Mtu akiona ya kwamba pengine anatosha kuwakilisha watu, ajitokeze katika ulingo, alafu wananchi wataamua Ni nani ambaye anatosha kuwakilisha, ni nani hawezi, pengine hawezi tosha wakati huo.
Naam. Naam. Naam.
Na kila mara unajua kila mtu kama wanasema siasa ni kama wale watu wanakuja kuigiza katika jukwaa.
Katika jukwaa, naam.
Kila mtu ako na sehemu yake.
Naam.
Sehemu yake ikiisha unashuka, mwingine aingie.
Naam.
Kwa hivyo wakisha kuambia wewe sasa wakati huu wewe ndio muigizaji, uingie katika jukwaa, uonyeshe ile densi yako itakuwa bora, pengine watu wataifurahia ama watasema namna gani, lakini kama si hivyo watakwambia shuka.
Naam. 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 Mwisho kabisa katika pengine kwa dakika moja ya kumalizia, wewe unafanya siasa Nairobi na siasa za magharibi na unatoka magharibi mwa Kenya na ni kama kumewaka huko sana. Je, unashauri watu wa magharibi kufanya nini wakati wa siasa ama husiki na siasa za magharibi?
Unajua, ukiwa mwanasiasa katika nchi ya Kenya na tena ukiwa katika bunge la kitaifa, wewe ni mwanasiasa wa kitaifa, unaweza kuhusishwa na siasa ya upande wote, ingawa nawakilisha eneo la bunge la Westlands, lakini katika national politics ya Kenya lazima nahusika moja kwa moja, kwa sababu ukiona ile kama unaona wanasema ukiona kwa mwenzako kuna teketea, ujue kwangu kunaungua.
Naam. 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 Ndio.
Sisi tumeona ya kwamba siasa imeingia katika mkoa wa Magharibi, na unajua mkoa wa Magharibi ndio kila mara huwa inaleta ile tetemeshi la kuonyesha kwamba nani atakuwa rais, kwa sababu kila mtu huwa anapata kisehemu chake huko mkoa wa Magharibi.
Ndio. Kuna dalili
Lakini saa hii katika mkoa wa Magharibi watu wanasema, watu wa mkoa wa Magharibi wanasema ya kwamba eneo la Magharibi wanasema ya kwamba pia wametosha kuwa katika ile ulingo wa kuwania kiti ya urais, sio wao kuwa tu wanasindikiza wengine wakifika mbele alafu wanawaacha hapo.
urais. Naam.
Kwa hivyo ni haki yao kuanza kuimarisha, waungane pamoja, pengine waone kama wanaweza kuwa na ile mfumo ya wakienda kukaa kwa meza na wengine waseme pia sehemu yetu ni hii, lazima tupewe mkao yetu kulingana na zile numbers tuko nazo.
Wapate mgao wao. Naam.
Kwa hivyo sio watu wasione ya kwamba wanaazi vyama zao, lakini ni kujipanga kisiasa, kwa sababu ukiangalia sehemu zingine watu wamejipanga vile vile,
Naam. Naam. Wasije wakapangwa, sio?
wasikuje kupangwa, na hatuwezi kupangwa kwa sababu sisi pia ni Wakenya, tunaweza kujitokeza tuwanie nyadhifa yote katika serikali.
Naam. Naam, asante sana. Naam, tumekuwa tunazungumza na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ambaye ametupa mawili matatu kuhusiana na suala zima la ulemavu na namna watu wanastahili kuwajibika bila kujali hali zao, na amefanya hivyo, alishinda katika eneo bunge la Westlands na sasa ni mbunge, na anasema ataomba tena wananchi wa eneo hilo wampe ridhaa kwa mara ya pili katika uchaguzi mkuu ujao. Baada ya hapa kutakuwa na kipindi cha Afrika Mashariki ambacho kinaletwa na Wellington Nyongesa, alafu baadaye kutakuwa na KTN Leo Wikendi na Lofty Matambo. Endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kumbuka kipindi cha Mandhari ya Wiki kitakuwepo vile vile siku ya Jumapili ijayo. Endelea kutazama vipindi vya KTN News. Asante.